Tabora, karibu Toronto.
Utafiti ulionyesha kuwa asilimia 73 ya vijana waliohojiwa hapa Tabora mjini hawana umahiri wa kusoma. Hii kwa kweli matokeo haya kwa Tabora mjini si matokeo mazuri, kwa sababu tulikuwa tunawapatia aya ya kusoma ya ngazi ya darasa la pili, lakini hawa vijana wenye miaka 13 mpaka 17 kwa Tabora manispaa asilimia 73 imeonyesha hawana umahiri wa kusoma. Hapa sasa pia tuiweke vizuri. Umahiri wa kusoma ulikuwa unapimwa katika kusoma pasipo kusitasita, kusoma pasipo kurudia rudia, utamshi wa maneno bila kujali huyu ni Msukuma au Mnyamwezi. Tuliangalia tu utamshi wa maneno kama anatamka yale maneno kwa usahihi, lakini pia kama anafuata zile punctuation marks, zile alama za uandishi zile, kama alikuwa anazifuata vizuri. Lakini asilimia 59 walikutwa pia hawana umahiri wa kidigitali. Hapa pia tuliwapima umahiri wa kutumia vyombo vya kidigitali, na hapa tukajikuta kwamba asilimia 59 tuliwakuta hawana huo umahiri wa kutumia vyombo vya kidigitali. Hapa ilitumika simu janja, tunaita smartphone. Ilitumika simu janja, tulikuwa tunaenda na simu yetu au kishikwambi, unamwambia kijana, hebu haya, hebu ingia Facebook, unampa simu. Hapo sasa ndio ilikuwa shughuli. Mtoto mwingine anatamani ile simu labda afungue humo ndani aone Facebook humo ndani. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto, walau tukapata asilimia 59 ambayo ni of course ni zaidi ya nusu ya watoto wetu walikuwa na uwezo wa kutumia umahiri katika digitali. Katika utatuzi wa matatizo, vijana wetu wa Tabora manispaa imeonyesha kuwa asilimia 43.7 ya vijana waliofanyiwa utafiti wana uwezo wa kutambua tatizo na huku wakiwa na mtazamo finyu au mtazamo wa aina moja tu wa kutatua tatizo hilo. Wako katika hatua ya pili kati ya hatua 4 za upimaji zilizofanyika. Hii ni sawa na vijana 4 kati ya 10. Kwa hivyo kati ya vijana 4 kati ya 10 wa Tabora manispaa ndio wenye uwezo wa utatuzi wa matatizo walau kwa namna moja tu ya utatuzi wa tatizo hilo. Kiwango cha juu cha upimaji hapa kilitaka kuonesha uwezo mkubwa wa namna nyingi za mtu anaweza kutatua tatizo ambalo limemkuta. Na tulikuwa tunawapa majaribio rahisi tu kwamba ukiwa na hiki unaweza ukafanya nini, ukiwa na hiki unaweza ukafanya nini, ukiwa na hiki utafanya nini. Na matokeo yameonyesha hivyo. Matokeo kwa kipimo cha kujitambua inaonyesha kwamba kujitambua katika kudhibiti hisia, kulikuwa na vipengele viwili: kujitambua katika kudhibiti hisia na kujitambua katika kuwa na katika mtazamo. Vijana wengi wa Tabora mjini, yani asilimia 48.4 wanajitambua vya kutosha na kujiamini. Hii ni sawa na vijana 5 kati ya 10, wala asilimia nusu kwa nusu hapa. Wanajitambuaje? Wana uwezo wa kudhibiti hisia zao. Kwa mfano, tulimpima kijana kwamba tulikuwa na dodoso linasema hivi, mkiwa mmesimama alafu rafiki yako akakusukuma ukaanguka, utafanyaje? Pengine akakwambia, anisukume. Hapo patachimbika. Unaona, ehe, huyu mtu bado uwezo wake wa kujitambua unakuwa ni mdogo. Lakini kuna mwingine anayejitambua asema okay, nitamuuliza kwa nini amenisukuma, alafu tutaongea, nitaona pengine alinisukuma kwa bahati mbaya na nini, vitu kama vile. Leo ukitoka hapa nenda kamuulize mwanao, mwenzako akikusukuma hapo utamfanyaje? Alafu utapata majibu yake. Pia unaweza ukampima mtoto wako uwezo wake wa kujitambua na uwezo wa kufanya vitu vingine. Katika mitazamo inaonyesha kuwa vijana 6 kati ya 10 ambao ni sawa na asilimia 62 wanafahamu kuwa wengine wanaweza kuathirika na mitazamo yao kutokana na sababu mbalimbali. Hapa vijana walifanya vizuri zaidi kwa sababu tunasema vijana 6 kati ya 10 walau wao wanajitambua katika kipengele cha kuwa na mtazamo chanya, yani kuonea huruma wenzao, kuwapa nafasi wenzao wajitetee. Hicho kipengele kwa kweli kwa Tabora kiliweza kufanya vizuri zaidi kwa kupata asilimia 62.4. Tabora katika matokeo yote haya Hatujavuka 10 bora, walau tuko kwenye maeneo mazuri kabisa. Hata ukiangalia takwimu zetu hapa utaona bado ni zile zinaridhisha, hatuko chini sana. Kwa hiyo ni jambo pia la kujivunia. Stadi ya ushirikiano Tabora mjini imeonyesha kuwa chini, ambapo ni kati ya vijana 10 basi ni wanne tu wenye uwezo wao walioonyesha uwezo wa kiwango cha 3 kati ya viwango 4 vya ushirikiano, ambapo imeonyesha uwezo wa watoto hawa kushirikiana kwa kufanya mazungumzo, lakini katika kushirikiana kufanya kazi zile za pamoja. Kwa hivyo kati ya vijana 10 hapa tulikuwa chini kidogo, ni vijana wanne tu ambao wameonyesha kuwa na uwezo mzuri wa kushirikiana na wenzao. Hii inamaanisha kuwa mtu akipita barabarani akaokota karatasi hii atasema watoto wa mkoa wa wilaya ya Tabora mjini hawana ushirikiano, lakini si katika hilo, kwa sababu tumewapinga katika viwango mbalimbali. Hiki kiwango tunakitaja hapa ni kile kiwango cha 3 kati ya viwango 4. Kulikuwa kuna kiwango cha mbaya zaidi, kiwango kile cha kidogo, kiwango kile cha wastani na kiwango cha juu kabisa. Upimaji ulikuwa ni rahisi tu. Kwa mfano, wakati wa upimaji huu vijana wetu wale waliojitambulisha kama volunteer walikuwa wanawapa kazi ndogo ndogo tu. Kwa mfano, tulikuwa na kazi ya kutengeneza mpira. Unakusanya vijana watano, unawaambia hebu tengenezeni mpira kwa kujitafutia nyinyi wenyewe kamba, mtafute sijui makaratasi na nini, mwanze kutengeneza ule mpira. Kwa kweli vijana wale ambao hawana stadi ya kazi ya ushirikiano, wengi unaona kabisa kanajikalisha pembeni, kanaangalia wenzake wanavyotengeneza mpira. Kwa hivyo hii ndio maana ya utafiti na matokeo haya. Sambamba na hizo stadi tatu, tulipima maadili au tunu, ambapo tulisema tuliochagua kupima ilikuwa ni heshima. Matokeo katika maadili kipengele cha heshima yanaonyesha kwamba vijana 5 kati ya 10 wanaweza kutafsiri tabia mbaya kama kutoheshimu wengine au ubinafsi, na wanaweza kuchukua hatua ya upatanisho. Hawa wanaheshima kiwango cha 3 cha juu kati ya viwango 4 walivyopimwa. Hii ni sawa na asilimia 47.1. Kwa hivyo hapa karibu nusu kwa nusu ya vijana ambao tuliowapima walionyesha kiwango cha kuwa na heshima. Na katika heshima hii tuliwapima, je, uwezo wao wa kutafsiri matendo mabaya na matendo mazuri. Walipewa madodoso ya kawaida kabisa, na wao waliweza kutuambia hiki kitu ni kizuri au hiki kitu ni kibaya. Lakini sambamba na kupima stadi za maisha pamoja na tunu au maadili, tulipima pia umahiri katika kusoma, kwa sababu wataalamu wanasema haya mambo huwa yanakwenda kwa pamoja. Utafiti ulibainisha kuwa vijana walio na viwango vya juu vya umahiri wa kusoma, hapa sasa tulifanya ile uhusianisho au correlation kati ya umahiri wa kusoma na zile stadi za kazi pamoja na tunu. Vijana ambao wana kiwango cha juu cha umahiri wa kusoma pia wana kiwango cha juu cha umahiri katika kutatua changamoto mbalimbali za stadi za maisha. Huu utafiti ulijiridhisha hivyo na ukatoa matokeo ya namna hiyo. Na hivyo hivyo kwamba vijana wenye umahiri wa kidigitali pia walikuwa na mwelekeo wa kuonyesha viwango vya juu vya ustadi katika kutatua changamoto zao mbalimbali. Yaani maana yake ni kwamba mwenye uwezo mkubwa umahiri wa kusoma basi pia alifanya vizuri katika zile changamoto, kutatua changamoto mbalimbali za kistadi za maisha. Lakini pia mtoto mwenye uwezo mzuri wa kutumia vyombo vya kidigitali na yeye alionyesha pia ana uwezo mkubwa wa kutatua changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo. Matokeo ya kufurahisha zaidi katika kipengele cha ushirikiano, Manispaa ya Tabora iliongoza, Mheshimiwa Mkurugenzi. Japokuwa alama zilikuwa ni ndogo, lakini kwa kushindanisha na wengine zilionekana kuwa ni alama za kushika nafasi ya juu kabisa.
Kwa hiyo hili tu ni jambo zuri, lakini lingeweza kuendelezwa zaidi. Tunatoa shukrani za pekee kabisa kwa serikali kuanzia ngazi ya taifa, kwa sababu bila wizara kusema nendeni mkafanye utafiti, tusingefanya utafiti huu. Bila Mheshimiwa Rais au mkuu wa mkoa kuruhusu kufanya utafiti huu, tusingeweza kufanya. Bila mkurugenzi wa manispaa kuruhusu utafiti huu, tusingeweza kufanya utafiti huu. Tunatoa wito sasa kwa serikali na kwa wadau mbalimbali wa elimu, tutie kipaumbele au tuweke kipaumbele katika kuwafundisha watoto wetu stadi za maisha pamoja na maadili, ili tuweze kujenga taifa lenye maendeleo, taifa la kizazi cha ambacho kina uwezo wa kujifunza, kizazi ambacho kimekamilika, ambacho kitatusaidia katika ujenzi wa taifa letu.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.